Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, leo tumekutana naye tena Dogo la Masimba, shabiki wa Yanga. Lisikutishe jina, lakini huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Dogo la Masimba, vipi?
Shwari.
Kama kaa bwana, kwanza jezi imekukaa bwana,
Alhamdulillah. Sasa unaona hata ukivaa itakukaa.
Hata mimi nikivaa wananchi mna enjoy.
Itakukaa. Sio sana.
Kwa nini sasa sio sana?
Kwa sababu mahesabu yetu yameenda tofauti na vile tulivyotegemea. Mpaka sasa hivi malengo yetu ni ya klabu bingwa, kwa sababu kwa ligi la ndani hatuna mpinzani.
Kwa ligi ya ndani nyinyi hamna mpinzani, lakini hesabu umesema kwamba zinakataa ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa ndo hesabu zetu zimeenda tofauti, japo kila kitu kinawezekana na bado tuna matumaini ya kuvuka robo finali.
Lakini ushanunua kakuleta yako?
Hesabu tutapiga, Mungu tu peke yake atusaidie,
Hesabu wanasema za kichwani, siku hizi kichwa kina mambo mengi, inabidi upate kakuleta yako. Unayo?
sio kwa mwananchi. Mwananchi ana mambo mengi kichwani zaidi ya mpira tu.
Zaidi ya mpira.
Hesabu ya mpira iko kichwani kwake.
Mna pointi 5. Mchezo wa mwisho mnamalizia Guantanamo Bay pale Zanzibar na mnamaliza dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao wa kwanza mliocheza nao mlipata sare ya bila kufungana pale Algeria, na mechi pekee ambayo wananchi nyinyi matumaini yenu kuvuka kwenda hatua ya robo fainali ni mchezo huo. Kwanza unaitazamaje kwanza Yanga yako kuelekea katika mchezo na JS Kabylie?
Na nikasema kwetu sisi wananchi, mchezo ambao tunaotazama kwa macho yetu yote ni mchezo wa FAR Rabat dhidi ya Al Ahly. Ndio mchezo utakayotupa matumaini na malengo ya kwenda robo finali, kwa sababu huyu JS Kabylie huyu anakuja Zanzibar, lazima atakufa kwa goli nyingi. Sasa mchezo wetu ni mchezo wa Al Ahly jinsi ya FAR Rabat.
Kwa hiyo nyinyi mchezo wa Kabylie hamna shaka nao.
Hamna, hatuna mashaka nao hata kidogo. Huo ni mchezo wetu na tutamaliza kundi tuna pointi 8. Kama ikifika itakuwa ndo tayari ndo tumeishia hapo, matokeo ya Allah qadarullah. Lakini kama imetokea Al Ahly kamfunga goli 2 kuendelea FAR Rabat, Yanga robo finali.
Kwa hiyo nyinyi hesabu zenu sio tu ndani ya Yanga, hesabu zenu mpaka nje kwa wenzenu.
Ndio ndo tunapiga hesabu kwa sababu na ni kundi unavyoliona FAR Rabat ana pointi 8.
Ndio.
Alafu ambaye ameongoza kundi ana pointi 9 mpaka sasa hivi Al Ahly. Sisi tuna pointi 5. Sasa ili tuweze kufaulu kwenda robo finali tumfunge JS Kabylie huyu goli 3 kuendelea. Alafu FAR Rabat apoteze mechi yake dhidi ya Al Ahly goli 2 kuendelea. Kwa hiyo naona hesabu zilivyokaa kwamba tunautegemea sana muhimu mchezo wao FAR Rabat na Al Ahly.
Lakini siku zote mchezo ambao nyinyi mnautegemea, mchezo ambao nyinyi hamuhusiki kwa namna yoyote, manake sio katika hizo timu mbili ambazo zinacheza, na tunajua wanapokutana timu za Kiarabu mara nyingi unakuwa ni mchezo mgumu, aidha wapate sare kwa asilimia kubwa ipo hivyo, ama wakifungana wafungane kwa idadi ndogo. Huoni kwamba nalo litaleta tatizo kwa upande wenu kama mnautazama mchezo huo?
Yaani kwa aina yoyote ile FAR Rabat akipoteza hata kwa goli moja tu itakuwa advantage kwetu sisi. Kwa sababu gani? Huyu ambaye tunaenda kucheza naye hapo Zanzibar, mtangazaji urudi, mimi nakwambia atakula goli nyingi hapo Zanzibar.
Kwa hiyo Zanzibar tutegemee goli nyingi.
Yaani atakula goli nyingi. Yaani tutatoka na pointi zetu 8 na goli za kutosha, mimi nakwambia. Mimi atunze maneno yangu, mimi nakwambia.
Mimi natunza. Tukiachana na hilo la mchezo dhidi ya JS Kabylie, lakini katika mchezo ambao umemalizika wa ligi ya mabingwa weekend hii, ni kama baadhi ya wachezaji wenu mmekuwa watu wengi wamewalalamikia katika mchezo ule, akiwemo mchezaji wenu tegemezi Pacome Zouzoua. Ni kama kiwango chake msimu huu, yani kuna wakati kinapanda, kuna wakati kinashuka. Unamzungumziaje kwanza Pedo?
Sio Pacome tu, wachezaji wote duniani, sio atawaka kila mechi, hapana. Tunaona manguli wa mpira dunia kina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Unaweza kumtegemea kwenye mchezo fulani, afu kwenye mchezo huo kabisa sija kaonekana kabisa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwa Zouzoua tu peke yake, ndiyo mchezo huu, mechi ile imemzidi, tumemwona amechoka mapema, tumekuwa tukisikia hata kocha anamlalamikia sana, namuita sana, lakini sio kwa kitu peke yake, na wachezaji wengi wakubwa wakubwa yanatokea yale.
Yaani tatizo watu wanacholalamika, issue sio mchezo kukupalia. Ana vitu vingi alafu vitu hivi ambavyo havifanyi kwa usahihi, kwa sababu unaweza mchezo ukakupalia lakini hauna vitu vingi, labda pasi zako hazifiki. Lakini Pacome amekuwa na vitu vingi ambavyo havikuwa na mantiki katika timu yake. Hilo ndilo watu wengi ambao walilalamikia. Wewe kwa upande wako limekaaje?
Kwa upande wangu hapana. Kwa sababu gani? Mechi yetu ya kwanza ya FAR Rabat alichokifanya kimesababisha redio za Algeria kumzungumzia sana kama ndo ni nyota wa kuchunga nani, kwa sababu mchezo uliofuata tumeenda Algeria.
Za Morocco kule. Mmeenda kule Algeria, yeah.
Sasa redio nyingi za Algeria, watangazaji wengi wa Algeria walimzungumzia sana kama ni nyota wa kuchunga, wa kuchunga, wa kuchunga sana. Sasa ni kitu kinakuonyesha kwamba sio kwamba ameshuka msimu huu, hapana.
Kwa hiyo vile vitu vyake
Pacome ni yule, Pacome ni yule, na katika mechi au katika timu unamhitaji mchezaji kama Pacome ambaye ana uwezo wa kubaki na mpira, ana uwezo wa kusubiri wachezaji wengine wajipange kwenye namba zao. Yaani mtu kama Pacome lazima umpate kwenye timu.
lakini apunguze vile vitu.
Hapo sasa ni yeye na mwalimu.
Ye, lakini mwalimu, miongoni mwa vitu vinavyosemekana na alamika ni vile vitu vyake, achia.
Na mwalimu.
Yaani kwenye sehemu ya kuachia yeye achii.
Inatokea, unajua mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa. Anaweza kawa na mpira anapiga hesabu zake. Kama umewahi kucheza mpira, au mpira nikiuachia kwa fulani huyu lazima utapotea.
Ndio.
Sababu nibaki nao niangalie ni mtu fulani nitampatia ambayo mpira wangu huyu ukitoka hapo kwenda huko utakuwa bado upo kwa sehemu sahihi.
Ndio. Lakini Waarabu ndio walikuwa wanapita nayo na mnaenda kumaliza na Waarabu hao hao.
Ndio maana nimekwambiaje mechi ile imemzidi kabisa. Sijakataa mechi ile. Na sio Pacome tu, hata Allan Okello wetu tumemuona mechi kabisa kuonekana.
Imemzidi kabisa. Tukiachana na Pacome Zouzoua, miongoni mwa sehemu ambazo mlikuwa imara sana ni Damaro Camara katika eneo la katikati, eneo ambalo alicheza Damaro Camara, lakini baada ya kupata kadi ya njano ni kama na mwalimu alivyomtoa ni kama ile sehemu ilianza kupwaya. Tukianzia hapo kwa Damaro Camara na kule kuumiliki mchezo, lakini alivyoondoka yeye ni kama mchezo kwa upande wa Yanga ulipotea.
Ndio umepotea kwa sababu gani? Hata mechi ya Al Ahly ya kule Misri alipopata kadi ya njano, unamuona huyu Imam Masheri huyu ndo akaanza kuonekana sasa kama katawala mchezo baada ya Kamara kuondoka, Damaro baada kutolewa nje.
Ndio Imam Ashur.
Lakini hiyo namsifu sana kocha kwa sababu gani? Anahofia sana asije akapata kadi nyekundu, na akipata kadi nyekundu inakuwa inatugharimu sisi kama timu, kwa sababu mechi inayofuata ni muhimu sana kuliko.
Kwa hiyo maana yake sasa Damaro Camara, kwani nyinyi wana Yanga mnachokitamani zaidi katika mchezo dhidi ya Kabylie ambao mnaenda kumaliza, ajichunge sana, kwa sababu ni inaonekana ndio sehemu yenu muhimu katika wale watu wakati watatu. Inaonekana Damaro Camara ndio kama ndio kama funguo, yani anafunga na kufungua, yani kwamba wao wasije na wakati huu turuhusu sisi tufanyaje, tutembee.
Ndio kitu ambacho tunakisubiri kumuona Aucho wetu ndani ya Damaro. Aucho alikuwa na uwezo wa kumaliza dakika 90 bila kupata kadi ya njano na mechi yote kaidhibiti, na ndio kitu kimebaki kwa Damaro, kujichunga kupata kadi ya njano mapema.
Ndio.
Yaani kupata hilo kadi mapema ndio kitu ambacho naweza nikasema benchi la ufundi likae naye, mwalimu amtulize kisaikolojia, yani awe mtulivu sana kwa sababu inaonekana akitoka sana, yani mechi mbili alizotolewa nje tulizidiwa pale katikati
Ndio. Kwa hiyo atulize akili madi acheze bori.
kabisa.
Tukiachana na jambo hilo, Guantanamo Bay pale Zanzibar ni sehemu ambayo inaonekana ishakuwa tayari ni machinjio kwa vilabu kutoka nje ya bara la Afrika, kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, na unaonekana ni uwanja ambao tayari nyinyi mmeshauzoea kuelekea katika mchezo huu. Unawaambiaje wanayanga wenzio kuelekea pale Guantanamo Bay?
Ambao watakuwa na uwezo wa kufika uwanjani wafike. Kwa sababu gani? Itakuwa ni mechi ya furaha kwetu, japokuwa ndio kama tunaenda kutoka, lakini itakuwa ni mechi ya furaha kwetu kwa sababu tunatoka na pointi 8 na goli za kutosha. Unaona? Na ogopa uongozi wa Yanga ambao umepiga hesabu ukasema mechi zetu tunazipeleka wapi? Zanzibar. Kwa sababu gani? Hata mzazi akikaa akasema mwanangu asomee hapa, aenda kusomea huko, bi maana ashaona hii shule lile ndio la muhimu na lina manufaa kwake.
Kwa hiyo mmeona kwamba sehemu sahihi ya mauaji yenu msimu huu ni kule, na ni kweli mauaji mnayafanya bwana.
Hatujapoteza mechi yoyote pale,
Ila kuna mtu kachukua alama moja.
Hiyo tu, ila hatujapoteza.
Uone na una anaweza akafanya alichokifanya ndugu yake.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu anaenda yeye, anaenda, hatuna cha kupoteza mechi hii. Sawa, hatuna cha kupoteza. Ndio maana nakwambia kwamba naziona goli nyingi.
Lakini ubaya ulichosema kwamba hamna cha kupoteza, maanake kama hamna cha kupoteza mtafunguka, ili mradi mcheze mpira. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanasifika timu nyingi kutoka kaskazini mwa bara la Afrika ni kuwa na uwezo mkubwa wa counter attack. Unawashambulia, wanajibu mashambulizi kwa njia ya kushtukiza. Huo nao linaweza likawa gharimu, kwa sababu nyinyi hamna cha kupoteza. Sharti muende hatua inayofuata, muhakikishe kwanza mnashinda, na yule ambaye mnamtazama kule anapoteza. Uwezi uone kwamba linaweza likawa tatizo kwa upande wenu katika mchezo huu?
Ukiwa na mchezaji kama Damaro huwezi kuwa na tatizo kama hilo. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye hapandi, haonekani kupanda sana duko. Yaani anawaacha wachezaji wengine, akipanda na Mohamed Hussein, yeye inabidi abaki pale, watimize wale wanne tu ambao watabaki pale. Kwa hiyo haliwezi kuwa tatizo kwetu hiyo. Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi siku hiyo haitokuwa tatizo.
Sio siku hiyo, mechi zote hizi umeona tumepoteza, lakini ulinzi wetu unaonekana upo imara sana.
Kuna watu walipita pale Misri.
Nikimsifu captain wetu kama kadhaliwa upya mwanangu.
Lakini hilo swala la counter attack kuna watu walipita Misri.
Tunaongelea Amani Complex.
Tunaongelea Amani Complex. Kwa hiyo Amani Complex tutarajie hilo tatizo halipo.
Halipo hata kidogo, niamini mimi.
Neno moja kwa kikosi chako unavyokiona, kikosi chako na ubora wake chini ya mwalimu Pedro Goncalves.
Kwanza nafurahi kumuona Alan Lamin Okero. Salale. Top, top player. Yule mtoto ana shabiki wa Barcelona mimi pia. Yaani ananifanya nifurahie kumuona Yamal kwenye Barcelona, ananifanya kumuona nifurahie yeye huko pale Yanga Africans. Kwa hiyo kikosi chetu kiko imara. Alhamdulillah, msimu huu kama tusipofanikiwa kwenda robo finali, lakini na imani tutafanya makubwa sana hapa nchini kwetu kwenye ligi letu kama kawaida yetu, lakini msimu unaofuata insha Allah uongozi ukiendelea kusimama kama hivi, tutategemea mazuri msimu utakaofuata.
Kwa hiyo wakina Depu, Alan Okello, Pacome Zouzoua chini ya mwalimu Pedro Goncalves, manake ni superb kwa upande wako
kabisa. Bila kumsahau Mzize karudi.
Mzize
karudi. Kama umeona mechi iliyopita hii, kuna mpira yule kama asingesumbuliwa ili ingekuwa kamba kabisa. Sasa Mzize karudi. Sasa ndio maana nakwambiaje, mchezo huu utakuwa na magoli mengi kabisa.
Tutegemee goli bora la CAF.
Inshallah. Mwenye nalo sasa amerudi. Anaweza kufanya hivyo.
Kwa anaweza akafanya kama alivyofanya.
Asifanya yeye, Alan Okello anaweza kufanya.
Depu je?
Hata yeye ana uwezo huo. Tunamuona japokuwa anamkosa mtu wa kumsaidia kumpa zile pasi ambazo zinahitajika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mwandishi.
Huyo ni Dogo la Masimba akielezea kile ambacho anaamini wananchi wanaweza kufanya katika mchezo wao wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria. Tusubiri tu, ni swala la muda weekend hii na wala si mbali kuona mwakilishi pekee ambaye ana asilimia kubwa kutoka Tanzania kama atatoboa katika kundi lake ama la, na yeye atabakia hapa nchini Kuungana na wenzie ambaye tayari safari zao ni kama zishatamatika katika michuano ya Afrika. Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV, na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Juma akitoa picha angavu kabisa. Mpaka wakati mwingine, shukrani.